Yo, wagwan everybody, what's going on everybody? Is your boy ASKOFU Askofu Marcelo on this one, kazini chizi nyumbani baba. E bana, leo niko na mshikaji wangu faida kabisa hapa wa kuitwa Yeah.
Zilodadi kabisa.
So ni kwamba leo kwenye The Package tupo na madini konki kabisa, na yote hii ni kuhusiana na wasanii ambao walikuwepo WCB. Hapa namzungumzia Mbosso, lakini pia Lavalava. Tunafahamu kwamba wawili hawa bana ni wasanii ambao tayari wameshaachilia mikwaju ambayo imeshafanya vizuri kabisa kwenye soko la muziki wa hapa Tanzania. So sasa hivi ni wameweza kuwa wasanii ambao wameachiliwa bila kuweza kulipishwa hata shilingi 100. Yaani wasanii ambao walikuwepo WCB walioachiliwa ni Rayvanny pamoja na Harmonize, wao waliweza kulipishwa pesa, sawa?
Yeah, tunakumbuka.
Na ilikuwa pesa ndefu kinoma.
Mapesa mengi sana, mamilioni.
Mamilioni kadhaa, Harmonize milioni 600, Rayvanny ilikuwa pesa ya kutosha. Sasa kwa upande wa Mbosso pamoja na Lavalava ni wasanii ambao wameweza kuachiliwa bila kulipia pesa yoyote.
Bana, mtoka free.
Bana, mambo vipi kwanza mzee?
Kama kawa.
Utulivu?
Utulivu sana, una enjoy lakini.
Bana, utulivu ni A hapa. Sasa kuhusiana na hii situation ya Lavalava pamoja na Mbosso, unajua tunafahamu kwamba hao ni wasanii wakubwa.
Yeah.
Wameweza kutoka kwenye record label ya WCB, right?
Yeah, kubwa sana.
Lakini wewe unaamini kabisa kwamba ni ipi ambayo ilikuwa ni story kubwa sana kwa msanii kati ya Lavalava na Mbosso kuondoka WCB? Ni ipi ambayo ilikuwa ni story kubwa sana kwa hawa watu wawili?
Bana, kwa hao watu wawili kati ya Mbosso pamoja na Lavalava, Mbosso ndo ameongelewa sana.
Yeah.
Mbosso ni mmoja kati ya wasanii ambao pia wameweza kuongelewa sana mara baada ya kuweza kuondoka pale WCB.
Yeah.
Unajua Mbosso kutokana na kuna namna kwanza pia aina ya uimbaji wake ulikuwa ni tofauti na asilimia kubwa sana ya wasanii kutokea pale WCB. Unajua Mbosso ni mmoja kati ya wasanii ambao pia akiwa na nyimbo zake, ukiona tu nyimbo ya Mbosso imetoka, mle ndani kasifiwa mwanamke, mle ndani maungo mwanamke amesifiwa.
Yeah, sure. Yeah.
Yaani amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuwaimbia wanawake, alafu na baadhi ya mashabiki wengi sana kwa upande wa Mbosso wamekuwa ni wanawake. Lakini kwenye issue ya kuweza kuondoka pale WCB, Mbosso ndo aliweza kutake headlines kubwa sana kwamba na Mbosso naye anaondoka. Of course alianza kama na Baba Levo naye alikuwa anaongea vitu kama vya utani pale, aliongea, lakini pia akaja kufunguka kwamba Lavalava naye pia anaondoka, lakini hakuna aliyeshtuka.
Yeah, sure.
Kwa kwenye issue ya kuondoka, Mbosso ndo ambaye alileta headline, watu wengi wakajiuliza sana, Mbosso anaondoka pale, maneno yakawa ni mengi, hivi ataweza kujihudumia kweli? Kwa sababu ameshatoa nyimbo kadhaa, WCB ilikuwa inambeba, akafanya vitu vingi, alafu sasa hivi tu kile rahisi rahisi tu anaweza kuondoka. So Mbosso ndo kidogo vichwa vya watu viweza kuwachanganya kuweza kuondoka, tofauti na Lavalava. Lavalava ameondoka, imekuwa ni kawaida sana, na baadhi ya watu wengi pia waliweza kujua mpaka Diamond alipofanya place na kuweza kusema kwamba na Lavalava naye pia nimemwachia huru.
Yeah.
So pale watu wengi wakaona kwamba hey, kumbe huu hakika na Lavalava ameweza kuondoka WCB, itakuwaje tena huko mtaani?
Yeah.
Mbosso ndo ametake headline sana kati ya wasanii wawili.
Yeah. Kulikuwa kuna kauli ya Diamond Platnumz alinukuliwa akiwa anasema kwamba anataka kumpa mtaji Lavalava.
Yeah.
Hivi ile kauli ambayo Diamond Platnumz alivyoweza kuizungumza kwamba anataka kumpa mtaji, kwako wewe uliichukuaje? Yaani ulidadavua vipi baada ya kumsikia Diamond Platnumz amezungumza kama hivyo? Yaani kwamba anampatia mtaji, kwamba inamaanisha labda pengine lebo hajaweza kunufaika nayo tangia ameanza mpaka sasa hivi, au kuna kitu gani ambacho wewe umeweza kukipata?
For the first time hata mwenyewe niliposikia hiyo kauli nilishtuka.
Yeah.
Yaani nilishtuka kwamba kuna namna kwamba labda anataka kupewa mtaji. Sasa hivi unajua kabisa sehemu, unajua hata wewe unafanya kazi sehemu, unapiga hela zako, una either haijalishi unalipwa mshahara au vipi, unapata hela yako mwenyewe.
Yeah, sure.
So kile kitu ambacho unakuwa unakipata, I think ukitaka kuweza kuja kufanya kitu kikubwa zaidi ni lazima utatumia kiasi chako ambacho wewe unacho.
Yeah.
So kwa picha ambayo pia ingeweza kuonekana kwa Lavalava kuweza kutaka mtaji au Lavalava angepewa mtaji na Platnumz, tayari watu wengi mindset ya kwanza ingekuwa ni kwamba kumbe pale palikuwa hapana hela. Na ndio maana sasa Lavalava anataka kupewa mtaji.
Yeah.
So hiyo isingekuwa sawa kwa sababu kama umeingia ni msanii, ulikuwa solo artist. Tunakumbuka kwamba before ulikuwa ni solo artist pia anafanya, and then akaweza kuingia kwenye lebo.
Yeah.
Na ukishaingia kwenye lebo ni kila kitu unasimamiwa na lebo, either kushoot kunini, lakini pia kuna mapato ambayo pia unayapata, pesa ambazo unakuwa unazipata.
Na yeah. Yeah.
So mwisho wa siku na takriban ni miaka mingi Lavalava ameingia pale 2017.
Almost kama miaka mingapi tuseme?
2017 inaenda ni
7-8 amekaa, ameweza kudumu ndani ya Wasafi.
So na mwaka 2025 ndio rasmi ameambiwa kwamba kuweza kuachana na WCB na kuweza kunani. So watu wengi angeweza kupokea hizo pesa au angepewa huo mtaji. Kwa maana ingemaanisha kwa miaka yote uliyopanda ni miaka zaidi ya 6 juu ambayo wewe umekaa pale hujapata chochote mpaka utake mtaji. Kama wewe ni msanii na upo kwenye lebo unaingiza pesa, kuna baadhi ya mapato pia unapata, lazima na wewe utakuwa na chako kwako wewe cha kuweza kujiweza kujiinua na kuweza kujiendeleza. Na hiyo inaweza kuleta maneno ya watu wengi kwamba kumbe wasanii kwenye lebo hamna hela. Na in short kwenye lebo kweli hamna hela.
Yeah.
Kwenye lebo hakuna hela.
Kwa nini? Unajua kuna kauli moja hivi nilisikia ya producer.
Yeah.
Unajua Liza ni moja kati ya maproducer ambao wanatoa sana somo kwa wasanii kuhusiana na masuala ya lebo.
Yeah.
Kwamba lebo za Tanzania zinawasaidia sana wasanii, ni tofauti kabisa za huko nje kwa wenzetu. Kwa sababu lebo za Tanzania ndo lebo pekee ambazo unaweza msanii ukasainiwa chini ya record label, yani kwamba lebo ikaweza kukulipa wewe 40% ya mapato ya kazi zako. Alafu kuna lebo za huko nje tunafahamu kwamba wakina Rihanna kipindi ambacho wanaanza muziki, umeona, wakina Rihanna, wakina Justin Bieber kipindi ambacho wako wanasainiwa kwenye record label wanavyoanza muziki, walikuwa wanapokea 15% tu ya mapato ya kazi zao.
Yeah. Which means ni ndogo sana, tofauti na huku sisi.
Ni ndogo sana, ni tofauti kabisa na huku. Lakini sema unajua ni nini?
Yeah.
Kitu ambacho watu wanasahau kujua kwamba kwenye record label, lebo zinakutengenezea sana jina ambalo tayari ni kama unapandwa, yani wewe tayari ni mbegu unapandwa. Then baadaye ukiwa umekua, kwa mfano sasa hivi tunajua kabisa kwamba pengine labda Mbosso asingesainiwa chini ya record label ya WCB, asingekuwa Mbosso ambaye tunamjua sasa hivi.
Na ndio hivyo, na ingekuwa hivyo.
Yeah.
Licha ya kwamba yeye alianza ya Moto Band kule watu wengi walimfahamu, lakini watu kumpa jicho na sikio zaidi ni mara baada ya kuweza kujiunga WCB.
Kwa hiyo maana yake unajifunza nini? Ni kama vile record label za hapa Tanzania ziko zinawasaidia sana wanamuziki. Sasa hivi wanamuziki wanapata 40%, lakini bado wanakuwa na maneno kibao the way ambavyo wanakuwa wanaondoka kwenye record label. Tunaona wasanii wengi ni kama vile wakitoka kwenye record label wanaanza kuwashia moto sana leo record label na vitu kibao.
Labda hapo nikwambie kitu. Licha umesema kuna Rihanna pia, kuna record label alikuwa anachukua asilimia 15, lakini pia kuna Meek Mill pia.
Yeah. Alikuwa na 15%, 15, yeah.
Hata yeye Meek Mill na yeye alisema kwamba katika lebo wakati anaanza kimuziki alikuwa analipwa asilimia 13.
Meek Mill.
Imagine 13, alafu hizo zilizobaki zote ambazo ni 77 zinakwenda kwa nani?
Kwa hiyo manake
Zinakwenda kwa bosi, uongozi na bosi mzima ambaye anakuwa anasimamia kwenye lebo.
uongozi.
So hapo labda niweze kusema labda kutoka kuna vitu viwili.
Kwa Lavalava.
Kwa Lavalava, lakini pia kwa record label za huku kuweza kutoa 40 kwa 60. Kwa sababu labda uweza kwa unajua pesa pia zimetofautiana.
Yeah.
Kiwango cha pesa cha nchi zetu za huku lakini pia na nchi za huko. Lakini hata pia kwa nchi za huko huko pia licha ya kuwa na kiwango kidogo cha asilimia takriban asilimia 15 ni ndogo sana. Alafu huku sisi wanachukua asilimia 40 ambazo hizo hizo pia kuna baadhi ya wasanii pia walilalamika. Harmonize alikuwa ni mmoja kati ya ambao walitoka kwa fujo sana pale WCB kuweza kulalamika, na anasema kwamba kwenye hizo hizo asilimia 40 kuna namna tena bosi anakuwa anataka Unaweza kukuta labda mnaenda kwenye show labda, si ndio?
Yeah, sure. Anakunja tena. Yeah.
Show labda mmelipwa milioni 30. Sawa, milioni 30 labda 15 15 si ndo nusu. Utashangaa labda wewe labda umepewa labda milioni 11, zilizobaki amechukua bosi. Lakini katika zile zile ulizopewa bwana, ile show ilikuwa yako. Kwa hiyo gharama za usafiri itabidi ugharamikie labda hivi na hivi, lakini sio lebo zote ambazo zinafanya hivyo, kwa sababu ukishakuwa msanii na ukapelekwa sehemu na lebo, lazima lebo kila kitu itakuwa inagharamikia. So masuala mazima ya asilimia sijui 40, 60, asilimia 10, asilimia ngapi, hiyo inaeleweka. Ni kwamba katika lebo usije ukategemea kwamba mimi yani umeanza lebo leo hii ukaanza kusema kwamba mimi hadi nakuja kumaliza maisha yangu yani yote ya muziki hadi nakufa nitakuwa kwenye lebo, nitakuwa nimeweza kufanikiwa. Utafanikiwa ndio, lakini kuna some percent inabidi wewe mwenyewe ujitegemee, kila kitu kiingie kwako. Imagine unaona kabisa labda ngoma yako umeifanya imeweza kuingiza labda bilioni za kutosha, lakini unajua kabisa kwenye hii bilioni 5 hapa mimi nakaa asilimia 40 tu kwenye hii. Umeona? Labda kwa sababu pia labda hata hizi lebo hazijaweka
Lakini hapa kwa hapa Bongo bana hakuna msanii anaingiza bilioni.
nimewekea mfano kaka. Nimewekea mfano kwamba
Watu wasije akasema kwamba da kumbe mziki unalipa eh.
lakini ndio kwa wasanii wakubwa.
Bilioni 5. Anyway, lakini
Wasanii wakubwa like Harmonize, kina Alikiba, kina Platnumz, kwamba kuna wimbo ambao pia unaweza usimuingizie bilioni 1.
asema labda kwa sababu ya unajua size in platform nyingi ambazo zinauza na kusambaza muziki.
Hapana, zinaweza Ya, ukiweza kujumlisha platform, kuna Spotify, kuna Boomplay, kuna Audiomack, kuna platform tofauti tofauti nyingi.
Jumlisha, yeah, Spotify.
Kwa hiyo sasa unajua kabisa kwamba hii pesa inayoingia hii nimetoa chuma kali sana. Alafu kumbe hii pesa tena inabidi tugawane na bosi wangu. Lakini ukiwa wewe kama solo artist uko mwenyewe peke yako, basi itakusababisha wewe pesa yako inaingia kwenye mfuko wako na unafanya vitu vingi. Na ndio maana kwa sasa hivi kwa wasanii wa Tanzania, sijui ndio kwamba ndo wanashtuka sasa hivi, ndio maana wamekuwa wameondoka mara huku Ibra, mara huku kina Kili kina nani wameshaachana na Kings Music. Huku tena Lavalava na Mbosso tena wenyewe tayari kila mtu ameamua kwenda kwenye maisha yake. Lakini pia Khan ameondoka, ameenda kuanzisha Khan Music. Aliulizwa pia naye kwamba hii Khan Music ni label au vipi? Ila hata yeye alikanusha kwamba sio record label, ila ni jina la Yaani ni jina ambalo ameamua kuchukua kwa sababu kwenye Khan Music kuna watu.
Yeah. Mm.
Alizungumza mle kuna mameneja sijui kuna madirector, kuna watu ambao wanashoot zile video zake enda kwenye show au kwenye nini. Kwa hiyo kile kikundi chao wao kama wao ndo wanakiita Khan Music, lakini sio jina la lebo kwamba naye ameondoka sasa amevimba anaenda kufungua record label yake.
Mm. Mm. Mm.
Kama Ibla gang lake anahitaje Oya we sijui Oya gang.
Oya, oya.
Hivyo hivyo, lakini sio kwamba ameshafungua lebo yake na vitu kama hivyo. Yeah.
Yeah. Sasa maanake kwa jinsi ambavyo umezungumza hapo, maanake mafanikio ambayo ameyapata ni Mbosso sana sana kwenye game tangia ameweza kutoka kwenye record label ya WCB. Yaani tukizungumzia jinsi ambavyo ameweza kutoka hapa WCB, Lavalava sasa hivi ni ukimya mkubwa, si ndio?
Yeah.
Lakini kwa upande wa Mbosso ni kama vile kafanikiwa kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Yaani ni hata pia stori zake zimekuwa ni kubwa sana tofauti na Lavalava.
Yeah.
Unajua kuna baadhi ya watu wengine sasa hivi wanaamini kabisa kwamba Lavalava bado yupo WCB.
Yeah, of course. Asilimia kubwa sana ya watu wengi naamini bado wanajua kwamba Lavalava bado yuko WCB.
Yeah, but all in all ni kwamba sasa hivi Lavalava hayupo WCB. Na kitu ambacho mimi nilikuwa natamani nijue ni kwamba pengine labda kwako wewe unadhani Lavalava afanyaje sasa ili mradi sasa akae kwenye zile chat ambazo sisi tunategemea kwamba Lavalava atasumbua zaidi kwenye muziki.
Cha kwanza kabisa tumuombee bwana Lavalava. Sisi kama mashabiki zako, mashabiki wa muziki, tunakuombea bwana uweze kufanya vizuri.
Yeah.
Lakini unajua bwana, ngoja nikwambie kitu.
Yeah.
Katika kitu ambacho Lavalava anatakiwa kukiweka kichwani mwake kwamba yeye ni msanii mkubwa, hicho ni cha kwanza.
Mm. Yeah.
Halafu pia mpaka sasa hivi pia bado ana ile nafasi yake ya kuweza kufanya kitu.
Sure.
Kwa sababu akisema tu aendelee kukaa hivi hivi kimya, tayari atapotea, na atapotea vibaya sana.
Mm. Mm.
Yaani atapotea vibaya mno. Lakini kwa kipindi ambacho yupo kwa sasa hivi, watu ambao walikuwa wanamtegea sikio, kwa sababu kulikuwa kuna maneno maneno kwamba kuna baadhi ya wasanii pia WCB walikuwa wanategemea mkono wa Lavalava.
Mm.
Ilikuja kusemekana mpaka CEO mwenyewe Platnumz, kuna namna kuna mkono wa Lavalava umekuwa umehusika. Na ndio maana hata collaboration ukiangalia kwa wasanii wote ambao wameingia pale WCB, msanii gani ana collab nyingi na Platnumz kuliko wasanii wote pale WCB ni nani?
Mm. Lavalava.
Lavalava. Lavalava ndo ana collaboration nyingi na Platnumz.
Yaani tuseme tu all in all ni kwamba Lavalava amemtumia vizuri sana bosi.
Amemtumia vizuri sana boss.
Yaani unajua kumtumia vizuri bosi ndivyo ambavyo kumeweza kumfanya kwamba kuwa na hit nyingi sana.
Kuwa na hits nyingi. Lakini sasa hapo hapo tunakuja kwenye masuala, unajua bana, katika hizi story story za watu na nini, mashikaji nini, lakini hata ukipita mtaani pia unaona, unajua kuna vitu vingi sana.
Mm.
Kuna swala zima la kipaji tunajua anacho, lakini pia tunaweza tukasema Mungu pia tunajua Mungu yeye anamwamini, ana dini yake tunajua, lakini kitu ambacho pia huwa kinakuwa ni kikubwa zaidi ni nyota.
Yeah. Yeah. Mm. Bahati.
Nyota na pamoja na bahati.
Hivi nyota na bahati ni tofauti eh? Anyways.
Nyota na bahati hivi ni vitu tofauti.
Sawa.
Nyota unawaka hivi na hivi, bahati ni ile kwamba tumeotea. Kwa hiyo sasa hivyo vingine vyote Lavalava anavyo, lakini ambacho amekikosa ni nyota yule mshikaji.
Mm. Mm.
Yule jamaa anaandika.
Mm.
Anaandika, anatoa nyimbo kali.
Mm.
Imagine msanii yote yule akitoa nyimbo na Platnumz, lazima iondoke, lazima iibuke.
Mm.
Sasa nakuja hapo nyuma niliposema kwamba hiki ndio kipindi chake sahihi cha yeye Lavalava kuweza kuonyesha makucha yake, kwa sababu tumeona Mbosso alivyoondoka amepoa takriban amekaa kama mwezi miezi miwili fulani hivi toka atoke kule, hajaongea chochote, hajasikika chochote, lakini alivyokuja amekuja na hit song za kutosha, na amekuja na EP yake ya Room Number 3, ambapo Room Number 1 amesema alikuwa huko mwenyewe kipindi hicho anajitafuta bado hela.
Mm. Mm. Na hit song za kutosha. Mm. Hiyo number 3, yeah. Alikuwa kipindi ambacho anajitafuta.
Namba 2 akajiunga.
Ndo pale amekutana na changamoto kibao ya moto na vitu kibao.
Namba 1 ilikuwa ndo ya moto. Room, yani rasmi room ya kwenye muziki kwa nani yake ni ya moto.
Pamoja. Yeah.
Room namba 2 kaingia WCB, katoka za room namba 2, room namba 3 sasa ndio hiyo ambako yeye yuko, ndio kwa sasa hivi ambapo tunaona. Kwa hiyo sasa akiweza kutumia upepo kama ambao ametumia mwenzake ni vizuri, muda bado anao Lavalava kwa sasa hivi, kwa sababu bado masikioni mwa watu bado hajatoka au vichwani mwa watu bado hajatoka kwamba jamaa ametoka WCB.
Mm. Mm.
Sasa je, anafanya nini?
Mm.
Yeye kama yeye solo artist, yeye anakwenda kufanya nini? Kwa hiyo sasa hiki ndio kipindi ambacho yeye akitoa nyimbo kama sasa hivi kitakuwa poa zaidi.
Mm.
Lakini pia akisema aendelee kusubiri kwamba mimi nishatoka nitakuja kutoa baadaye, ndo anazidi kumsahau na ndo anazidi kupotea.
Ndo anazidi kumsahau.
Yeah.
Unajua, tukizungumzia sasa kwenye swala la Mbosso. Mbosso ametoka WCB na akaja kuachilia Room Number 3, kipindi ambacho ni kigumu sana.
Yeah, ise
Kwa sababu ni kipindi ambacho kwanza kuna masuala ya no reform no election, kuna hatuchezi,
kigumu. Yeah, kila mmoja anaongea kwake. Yeah, masuala ya Simba na Yanga alikuwepo pale.
kuna two release za Diamond Platnumz kaachilia.
Afu yeye kaja kuachilia bana Room Number 3.
Licha hivyo tena pia watu wakawa wana macho yao na masikio wanamwangalia Platnumz yuko London. Ndio alikuwa kwenye show kwa sababu amekuja kuzindua EP yake, Platnumz yuko London.
Yuko London.
Kwa hiyo ni mchanganyiko sana wa vitu. Ulikuwa unataka unasema?
Kwa hiyo manake kaachilia katika kipindi fulani hivi kigumu ambacho kina matukio kadha wa kadha. Sasa hivi kaachilia bana Room Number 3 yake, na katika pita pita zangu nimeweza kukutana na mauzo jinsi ambavyo imefanya vizuri kabisa bana Room Number 3.
Ya room number 3 eh?
Yaani ukija kukuta bana audio yenye viewers wachache ni 400,000.
Yeah.
Yaani ukija kuangalia zingine ni zinagoti kwenye 200,000, 200,000, 200,000, alafu bado sijazungumzia hiyo video.
Yeah.
Video imeuza vizuri.
Yeah, power ni.
Inaonyesha kabisa kwamba ni kwa namna gani watu wamempokea vizuri Mbosso. Sasa mimi nilikuwa nataka uniambie hapo kwamba kwa sababu sasa hivi kwenye soko letu kunahitaji competition, unajua kwamba kuna time washabiki waga wana tabia ile ya kumshindanisha fulani na fulani.
Yeah.
Ukimwangalia Mbosso ni nani ambaye inabidi labda tumshindanishe naye, yani kama vile bato ambavyo tunavyosema Simba na Yanga. Vipi kwa upande wa Mbosso, ni nani ambaye labda tunaweza kumshindanisha naye
Kwa wasanii ambao wametoka kwenye lebo au kwa wasanii wote wa Bongo Flava ambao wako sasa hivi?
hapa sasa hivi Tanzania?
E bana, kwenye hilo battle. Kwa upande wangu Mbosso kwa sasa hivi mimi na imani Mbosso hata na Alikiba sasa hizi wanashindana. Ingalia kuwa kuna vitu viwili.
Yeah.
Kwenye upande wa numbers. Numbers huenda kweli akawa Alikiba na numbers kubwa kutokana na ulegend ambao yuko nao tayari. Lakini kwenye swala tu hivi la kwa sasa hivi hapa mtu amekuwekea hapa Mbosso hapa Alikiba, chagua ngoma ambazo unaondoka nazo.
Yeah.
Watu wengi wataondoka na Mbosso. Kwa hiyo mimi kama mimi naweza Mbosso na Alikiba mimi naweza nikawashindanisha.
Hivi kupitia Room Number 3 the way ambavyo imetoka ni kwamba imedhihirisha kwamba Mbosso ni mkubwa tofauti na vile tu ambavyo lebo ilikuwa inambeba.
Yeah, of course kwa asilimia kama 70 na kitu naweza nikasema hivyo kwamba Mbosso ameweza kuonyesha ule ukubwa wake. And najua kitu kingine ambacho pia Mbosso kimekuwa kinambeba, hata wewe mwenyewe pia ulishawahi kuwa unakizungumza hicho kitu, ni kwamba mmoja kati ya watu ambao pia wamekuwa na respect katika kazi. Unajua siku zote ukishaipa respect kazi yako, lazima kila kitu na mambo yako lazima yakunyokee.
Yeah.
Mbosso anapoonekana ni mtu watu mwenye, hata ukiangalia interview zake, ukiangalia lifestyle yake, ingalia kuwa the way ukimwona muonekano wake Mbosso katika picha, katika videos, unaweza kusema huyu jamaa hivi tabangi fulani la wapi hili. Nywele ambavyo anaziwekaga kuna time kama macho kama anza kuwa mekundu fulani, lakini yule jamaa ana akili sana ya kufikiria, lakini pia katika akili nzima ya kwenye muziki. So Mbosso amekuwa ni yani kwa upande huo unaweza kusema kwamba respect yake, lakini pia katika vile vitu vitatu nilivyokuambia, nahisi vyote vitatu amevitumia kwa yani amevitumia kwa namna yake. Amemtumia Mungu pia, anamtaja sana hata kwenye interview zake, kwenye nyimbo zake, kwamba kwenye kazi zake anafanya poa.
Yes, right. Yeah, sure.
So lazima la bahati na nyota, yani ndio vimekuja moja kwa moja, anavyo.
Anavyo.
Yani anavyo bahati pamoja na nyota, vyote anavyo.
Yeah.
Alafu pia na kingine nasema kipaji. Kipaji of course Mbosso anacho, hakuna ambaye anapinga kwamba Mbosso ana kipaji au hana. Kwa hiyo sasa ukubwa wake pia ambao ameonyesha kwa yeye kama kwenye Room Number 3 umedhihirisha katika zile nyimbo zake pia amekwisha kuzitoa. Wewe mwenyewe umesema kwamba hakuna nyimbo yenye 100,000, 200,000, 400,000, laki ngapi. Alafu sasa alivyokuwa anatumia akili yule mshikaji, yani kama na yeye alihisi katika EP yake nzima, kuna interview moja ambayo nilisikiliza kwamba kuna baadhi ya nyimbo amesha shoot video. Ingalia kuwa hajamaliza zote, lakini kuna baadhi ya nyimbo amezishoot video na za ndani hizo.
Okay. Za ndani hizo.
Hizo ndo tunakupa mpya hizo za ndani. Sasa katika hizo alizoshoot video, alivyoachia ile EP, katika nyimbo ambayo iliondoka sana kwa chap chap ni Power. Power iliondoka kinoma ndani ya takriban kama sio siku mbili siku tatu, ilikwishafikisha M tayari 1 M imeshafikisha tayari, watu wafuatiliaji viewers wengi nini. Kwa hiyo nahisi naye akili yake akasema, kumbe huyu ndo anaondoka, akachapa na video. Umeona? Kaachia audio, kaachia na video, na vyote vimeondoka. Hivyo na imani kwamba kuna ile video tu yenyewe, kuna baadhi ya audio ambazo zipo kwenye EP imeshawazidi wakati zenyewe ilikuwa imeshauploadiwa mapema. Kwa hiyo hata mimi ninavyoona kabisa kwenye Room Number 3, I think nyimbo inayofuata, yaani ukiangalia katika zile nyimbo zake zile, atembee tu vile kwamba nyimbo iliyoondoka tena kama inayokuja imeondoka nyimbo fulani, chapa video momo. Sio kwamba nyimbo haijaondoka unasema labda niweke video ndo nitaipush. No, atumie tu style hiyo. Ngoma imeondoka, amechapa video, ameondoka. Kwa hiyo Room Number 3 ni kweli kabisa kama ulivyouliza kwamba ndio imeonyesha kweli ule ndio ukubwa wa Mbosso, ingalia kuwa watu wengi wamekuwa wanasubiria kwamba labda saizi huu ni upepo tu, acha tuendelee kuona kwamba Room Number 3 basi tuseme kweli yuko na nili, ataendeleaje je? Kwa sababu ukishaondoka huwezi kusema kwamba umepiga Room Number 3, EP imeisha basi umekacha.
Lazima tayari yuko ndani anafikiria sasa, je, kitu ambacho atakuja kukitoa kwa sasa hivi. Kwa upande wangu nime appreciate kwa hii room number 3, lakini kwa atakachokuja kufanya tena zaidi ya hichi ndipo nitakapokuja kusema sasa Mbosso, asante baba.
Yeah. Inatosha.
Yeah.
So anyway, sawa. Hapo tukichana hiyo room number 3, unajua wabongo bana kuna ile mentality, right?
Yeah.
Yaani kwamba kosea upondwe, fanya vizuri tukusifie.
Ndio iko hivyo.
Sasa vipi kwa upande wa Mbosso? Kwa jinsi ambavyo unavyoona wakati huu wa kuweza kuondoka na kujitegemea, hayuko tena kwenye record label yoyote, umekuwa ni wakati sahihi au kuna namna fulani hivi ambapo amekuwa amezingua?
Yeah. Kwa upande wangu siwezi kusema Mbosso amezingua.
Yeah.
Mimi naona yuko sawa. Yuko sahihi. Ingekuwa ni hivyo hata wewe saizi tusingekuwa wote hapa.
Yeah, sure.
Ningesema mimi bado ngoja niendelee kukaa kwa mama, tuendelee kufanya kazi labda kule, mimi nategemea mama aje aje. Kwa nini uliondoka nyumbani?
Yeah, sure.
Kwa sababu uliona kabisa kwamba sasa hivi umri niliofikia mimi inabidi niondoke. Kwenye siwezi kuendelea kumtegemea mzazi nyumbani. So tunaweka hivyo, yani tunaweka kama Diamond Platnumz pamoja na lebo ya WCB ni kama mama wa Mbosso kipindi akati yuko pale. Kwa hiyo akaona sasa bana, sasa hivi na mimi saizi nimekuwa na ninahitaji kuweza kufanya vitu vyangu na nina uwezo wa kufanya hivyo vitu vyangu fresh. So kwa mimi ni wakati sahihi kabisa, hajakosea. Lakini je, unaondokaje pale nyumbani? Ameondoka kwa shari au kwa heri? Ameondoka kwa heri. Baba mwenyewe amesema, baba mimi na sikutoze hata 100, wewe nenda. Na kwa sababu Platnumz pia alishafungua kwamba moja kati ya watu ambao pia amekuwa ni karibu naye sana ni Mbosso pia. So imekuwa ni rahisi kwa upande wake pia kuweza kufanya hata vitu vikubwa zaidi huko mbele. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba ni fresh kabisa kwenye swala zima la kuweza kuondoka pale na kuweza kwenda kujitegemea. Yeah.
Neno moja kwa Lavalava.
Neno moja kwa Lavalava. Neno moja kwa Lavalava, bana, Lavalava aendelee kujinoa sana, aendelee kufanya vitu vizuri ambavyo vitakuwa poa zaidi kwenye muziki na kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah. Bana, umetisha sana. Bana, big shout sana kwako wewe ambaye mpaka sasa hivi tupo pamoja kabisa tukiendelea kubalance mwendo na dundo ili mradi mchezo wa mwisho usije ukaja kuyumba. Bana, hii ni Sawasawa Online Digital. Bila shaka ni kwamba umeweza kupata full package kabisa pamoja na mshikaji wangu wa faida hapa Zildadi kabisa, ni kwamba umeweza kupata madini konki kabisa, na hapa tulikuwa tunamzungumzia bana Mbosso pamoja na Lavalava kuondoka kwao WCB na kuwa ni wasanii ambao hawako tena kwenye record label yoyote, yani kwamba sasa hivi kila mtu kaamua kujisaka peke yake kivyake vyake.
Yeah.
Bana, bila shaka ni kwamba kuna vitu ambavyo umeweza kuvipata hapa. Ni upi mtazamo wako? Dropisha mtazamo wako kwenye uwanja comment hapo, usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Una neno?
Bana, mimi sina neno cha kusema tu kwamba bana Lavalava apambane, apambane sana, na bado ana muda, lakini pia ni wakati wake huu huu, lakini akisema apoteze tu huu wakati, basi tunampoteza kweli.
Yeah. Bana, big shout sana. Bye bye.